Karibu sana mwana Azam FC TV, tutambe kibingwa bingwa katika kipindi chetu pendwa cha Azam FC TV hapa hapa Azam Sports 1 HD, twende pamoja. Azam FC Child's Day Juni 22, na hivi ndivyo mambo yalivyokuwa.
Ile dhana ya timu bora bidhaa bora ndio inaenda kuonekana. Lengo ni kutengeneza future fans wa klabu ya Azam FC. Lengo ni kuhakikisha, kwa sababu sisi ni mmoja wa wazalishaji wa aina mbalimbali za product za Bakhresa, kwa maana kuna maji, kuna ukwaju, kuna ngano. Kwa hiyo tunawatengeneza watoto kuwa future fans wa klabu ya Azam FC, lakini pia tunawatengeneza watoto pia kupenda brand yetu ya Chapa Azam. Lakini leo tunasherehekea siku ya mtoto Azam ambayo leo ni tarehe 22 huu mwezi Juni, kwa maana kwamba ile slogan ya kuhakikisha kwamba watoto wa klabu ya Azam FC wanaweza, mtoto umleavyo ndio akuavyo. Ndio maana tukaamua kwamba kuhakikisha kwamba idara ya masoko ya klabu ya Azam FC inawatengeneza watoto ki Azam Azam. Ndio maana tumeanzisha hili tamasha. Tulianzisha 2021 22 ilifanyika Chamazi Complex, lakini 22 23 ilifanyika kule Mtwara katika kijiji cha Mnauja katika wilaya ya Newala. Lakini this time around mwaka jana tukashindwa kufanya kwa sababu mambo yaliingiliana, lakini leo tumelirudisha Chamazi Complex. Lengo ni kutengeneza future fans wa klabu ya Azam FC, na hawa unaona hapa watoto takriban 2000 wamekuja hapa kuhakikisha kwamba leo wanasherehekea siku yao. Lengo ni kuwatengeneza watoto wawe mashabiki wa Azam. Lakini pia mnajua sisi tuna timu ya under 17, tuna timu ya under 20, ndio maana tukaona kwamba lazima tuweke utaratibu mzuri ili kuanza kuvuna vipaji. Ndio maana uliona hapa katikati tumeingia mashirikiano na academy mbalimbali katika lengo la kukuza mpira wa Tanzania. Leo watoto hawa unaona more than 2000 wakiweza kupatikana wachezaji, iangalia imagine jinsi gani timu ya taifa itavyokuwa bora.
Mwalimu, uko hapa kwanza hongera, umekuwa na timu nzuri, lakini pia Azam FC wanajulikana mmoja kati ya academy bora kabisa Tanzania.
Okay, asante. Asante. Asante.
Lakini wewe mwalimu na watoto umeona wamekuwa wengi zaidi, pengine kuna mchakato wowote kuanza kuangalia vijana hapa na wanasema kuwa monitor ama kuwakalili na kuweza kukaa nao siku zijazo katika academy ya Azam FC?
Kwanza mimi nimefurahi sana kuona Azam FC wameweza kufanya hili jambo na wapongeza mabosi kina Yusuf Bakhresa pamoja na Abubakar pamoja na viongozi ambao wa Azam kwa kuweza kwamba kutupa nguvu kwa kuweza kufanya swala hili pamoja na management nzima pamoja na ukimzungumzia manager Masoko mwenyewe ambao aliweza kuliandaa hili tamasha la watoto siku ya kufurahi. Leo ni siku ya watoto kufurahi, kuja kuenjoy ndani ya viwanja vya Azam, kuona sisi walimu talent, kuona vipaji vya watoto, kuona vipaji vya Chamazi, kuona vipaji vya Tanzania nzima, kuona anafurahia na anaipenda Azam FC.
Mama, karibu sana Azam Complex.
Asante sana mtangazaji.
Nini kimekuvutia kumleta mwanao katika tamasha hili la siku ya mtoto wa Azam?
Kwa kweli ninayo furaha kubwa siku ya leo kumleta mtoto wangu hapa kujumuika Azam TV. Tuliona kwenye matangazo kwa kutakuwa na siku ya mtoto wa Azam. Mwanangu anapenda sana kucheza mpira. Yaani kuna wakati mwingine ananiambia nimlete huku, lakini kutokana na muda nimebanwa, nikawa nashindwa kuja. Nimefurahi sana kwa siku ya leo.
Asante sana.
Tumetokea Tabata Segerea.
Tabata Segerea.
Ndiyo.
Pengine nini ambacho kimekuvuta sana mpaka kutoka Tabata Segerea kuja mpaka hapa?
Kilichonivuta ni furaha tu kuona watoto hivyo wanacheza, na mwenyewe pia anapenda sana mambo haya mpira. Anapenda sana Azam, nikaona ngoja nimlete. Anapenda sana mpira. Ndiyo.
Asante sana. Naam, ni moja kati ya wazazi ambao wamefika hapa katika uwanja huu wa Azam Complex Chamazi. Vijana wako wengi hapa, lakini pia wako baadhi ya vijana. Mambo
Poa, shikamoo.
maraba. Nini kimekuvutia kuja leo Azam Complex kuja kucheza mpira?
Uwekezaji wa Azam na mpira ndio umenivutia sana.
Mchezaji gani?
Akaminko.
James.
Akaminko.
Malengo yako pengine kucheza mpira kufika wapi?
Kufika mbali zaidi ya Ronaldo na Messi. Asante.
Nini hasa kimekuvutia kuja leo kwenye tamasha hili? Maana sio kawaida kukutana na akina mama kwenye eneo hili.
Ni kweli, kwanza kwa majina naitwa Bibi Maliki, jina maarufu. Nimependa sana Azam TV kuwainua vipaji vya watoto. Tunapenda sana watoto wana enjoy leo na kufurahi. Nimekuja na mjukuu wangu huyu hapa, yeye atakimbia na gunia. Huyu atakimbia na gunia. Nimependa sana na ninawahamasisha wazazi wenzangu wenye wajukuu wawalete Azam TV ili wapate kucheza michezo ya kila aina. Tuko hapa live bila chenga.
Makamu mwenyekiti, kwanza hongera kwa tukio hili kubwa ambalo mmelifanya na naona mwitikio umekuwa wa asilimia karibia 99.9.
Asante sana, nashukuru.
Malengo hasa ni nini ya kufanya tukio kama hili? Kwa sababu inaonekana ni Azam FC pekee ndiye ambayo inafanya tukio kama hili na ni msimu wa pili kama nitakuwa niko sahihi. Malengo hasa ni nini, lakini mnalenga kitu gani zaidi hasa kwenye maendeleo ya timu ya Azam FC?
Yeah. Kwanza hii ni season ya 4 au ya 5 toka tuanzishe hii Azam Child Day. Ilianza kwa kuhamasisha watoto mashuleni toka season inavyoanza. Tukimaliza season ya ligi kunakuwa na kilele. Kile kilele ndio tunakiita Azam Child Day. Kwa hiyo ni season kama ya 4 au ya 5, maana ni mwaka wa 4 au wa 5 toka tumeanza. Malengo ni kwamba klabu yetu ina umri wa miaka 20 toka imeanzishwa, kwa maana Azam FC. Wenzetu wengine wako siku nyingi kwenye tasnia ya mpira. Kwa hiyo sisi tumesema pamoja na ujengaji wa timu yetu ya Azam FC, pamoja na uwekezaji kwenye program za watoto, lakini tuende pia na falsafa ya kuwekeza kwenye washabiki, kwa maana kwamba washabiki wetu wa sasa na wajao. Kwa hiyo hizi programs zinawahamasisha watoto waijue klabu yetu Azam FC, waipende, waishabikie na pia waichezee. Katika matukio haya tunapata wachezaji baadhi, lakini tunapata watoto kuipenda klabu yetu, kuijua klabu yetu. Falsafa ya klabu yetu na timu yetu inaeleweka, ni timu bora, bidhaa bora. Timu yetu ni bora, ina falsafa nzuri, ina utaratibu mzuri. Kwa hiyo hilo ndio lengo kubwa haswa, kuwafanya watoto wajue kwamba hii ni timu ya kwao na timu ya Azam FC.
Baraka Mpenja angekuwa nanili Mpemba sasa. Utasikia yahe achukua sopu. Sopu akwenda na mpira pale ampasia nani? Naonaji kuna kisogo kidogo. Aya sasa achukua mpira, aenda pale, aenda pale, aenda ampiga chenga pale na kibao juu ampa. Asogea pale sasa ampa Fei Toto. Fei Toto pale asogea mbele. Mara kidogo bana unasikia subiri kwanza nipate ulojo. Sasa wakati anapata ulojo mpira unaendelea. Unajiuliza sasa huyu anapata ulojo mpira inakuwaje? Sasa kuja kutamaki unasikia watu washangilia go go go. Sasa yeye mwenyewe akitaka kwenda na speed ya mpira akirudi unasikia tu jamani hizo kelele mwasikia basi goli hilo.
Naweza kuona pia akiingia kwenye viunga hivi vijana kama kawaida, unaweza kuona pia wanaendelea kusherehesha ama kusherehekea ile siku yao, siku ya mtoto wa Azam FC. Unaweza kuona pia moja kati ya matukio ambayo anayafanya ni kumfunga kijana kiatu. Na nadhani pia hii itakuwa siku nzuri sana kwa huyu kijana ambaye anafungwa kiatu na Mheshimiwa Meya wa Temeke. Ni pale ambako watoto wanapewa nafasi, kila kitu kinawezekana. Ndicho kitu ambacho Azam FC wanajaribu kuionyesha jamii kwamba kila kitu kinawezekana. Kuna vitu ambavyo vinawezekana licha ya kwamba kuna upigaji wa penalti ambao unaendelea hapa ambao unafanywa na Mheshimiwa Meya ambaye anaashiria rasmi sasa kwamba wamefungua mashindano haya ama siku hii rasmi ya mtoto wa Azam FC. Kama unaweza kuona pia hapo ni anasaini mpira kuonyesha kumbukumbu kwamba alikuwepo kwenye tukio hili, na unaweza kuona kama unaweza kuona pia anasaini mpira huu kama akiweka kumbukumbu kwamba alikuwepo pia kwenye tukio hili la siku ya mtoto wa Azam FC.
Tuheshimu sana mchango wa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambaye yeye Mama Samia ni mwanamichezo namba moja na amekuwa akiweka chachu katika michezo kupitia zawadi za magoli katika mashindano mbalimbali, kulea timu ya taifa na mengine.
Yote yale sisi viongozi wa chini katika halmashauri tunaendeleza msukumo. Toni anayoianzisha rais, sisi tunacheza.
Ndugu zangu wa Azam, mimi ni diwani wa kata ya Chamazi. Kwa kweli Azam mnafanya mambo makubwa sana, na ile ambayo limefanywa leo kwa kweli ni jambo kubwa. Mmeweza kukutanisha vilabu academy zaidi ya 60 na vipaji nimeviona watoto wanavyo hapa. Ukizingatia mimi mwenyewe ni mwalimu wa miguu, mpira wa miguu, nimeona kuna vipaji vya kutosha kabisa. Tukivilea hivi, nina imani timu ya taifa ya vijana na mbele ya safari ya taifa tutakuwa na timu nzuri.
Uvutaji wa kamba ndio zoezi ambalo unaliona hapo, na wanasubiri kuhesabiwa.
Haya, naenda kuhesabu. 0, 1, 2, start.
Baada ya kuhesabiwa
Hii haimo, hii haimo.
kama unaweza kuona kamba imekatika, kila mmoja amebaki upande wake. Hao ni kwa upande wa wasichana sasa.
Upande huu mko tayari?
Hao ni kwa upande wa wasichana sasa.
Naenda kuhesabu.
Ndio wanakwenda kuvuta.
Mko tayari?
Upande wa wasichana huo.
Bwana, hili ni group B linaloenda kuvuta kamba sasa hivi, na hawa ni wasichana.
Upande wa wasichana ndio sehemu ambayo
0,
hao ni wasichana.
1,
Wavulana wameshavuta, wamemaliza.
2, start.
Naweza kuona pia tayari washindi wameshapatikana, na ulikuwa ukivuka, mtu wa kwanza akivuka tu mstari, maana yake mmeshavutwa na mmeshindwa.
Tunaona washindi wamepatikana, washindi.
Naam, hilo ni zoezi la ufukuzaji wa kuku. Kuku huyo ambaye anawekwa hapo kwa ajili ya kufukuzwa sasa. Zoezi la kufukuza kuku hilo. Zoezi la kufukuza kuku hilo. Zoezi la ufukuzaji wa kuku hilo. Wale wachache ambao walipangwa, imebidi watu wengine wavamie tena kuja kusaidia, manake kuku washaanza kuleta.
Huyo kuku uende ukampelekee mama, sawa? Wewe ndo mshindi kutoka Vingunguti. Bwana, mshindi wetu wa kuku anatoka Vingunguti. Makofi kwake.
Mamdogo, hongera kwanza kwa kushinda.
Haya, asante, nimefurahi sana, asante sana.
Pengine ulikuwa una hakika kwamba atashinda kutokana na mashindano yaliyokuwepo?
Ya, nilikuwa na uhakika kwa sababu nilifanya mazoezi ya kutosha. Na nikamwambia kabisa aende akashindane kwa sababu ninamwamini.
Kuku analiwa lini?
Leo leo.
Nini ambacho kimekuvutia mpaka sasa hivi kwenye siku hii?
Mi nimefurahi kwa sababu tunaona vipaji vingi.
Tumehamia upande wa pili wa swimming pool ama mashindano ya kuogelea, na hawa ni vijana 10 ambako wanatafutwa vijana watatu ambao watapata zile zawadi ambazo zimeandaliwa. Kwa hiyo unaweza kuona pia ushindani ni mkubwa, na unaona moja kati ya vitu ambavyo vinavutia zaidi, na watu wapo, watu kama ilivyokuwa kule kwenye mpira, watu pia wamehamia huku kwenye swimming pool, wamehamia kwenye swimming pool, na unaweza kuona moja kati ya vitu vya kufurahisha zaidi. Ushindani ni mkubwa, ushindani ni mkubwa. Nini ambacho kimekupa ugumu kwa kushika nafasi ya kwanza?
Yaani katika yani niko nimeweka kichwa sana chini yani. Kwa pumzi ile ikakosekana pale. Lakini ngopo nipo sawa kabisa, ni pumzi ngopo haijapungua. Niko nashika nafasi ya kwanza.
Hongera sana.
Asante.
Huyu ni mmoja kati ya watu wa shughuli hiyo. Pengine kwenye upande huo kwenu siku hii ya leo, siku ya mtoto wa Azam FC, mmefanikiwa kiasi gani?
Kwa majina naitwa Ahmad Jobenyo, ni katibu wa mashabiki wa Azam FC Tanzania nzima. Kwa upande wetu katika shughuli ya leo tumefanikiwa kwa asilimia kubwa sana, jambo limekuwa ni zaidi ya ukubwa. Mwitikio umekuwa mkubwa sana, mafans wamejitokeza kwa asilimia kubwa sana. Kwetu sisi kama mashabiki tunasema alhamdulillah, hii ni future fans ambao tunaiandaa ndani ya miaka 5 ijayo. Hawa watu waliokuwepo hapa watakuwa ni moja ya mashabiki wakubwa sana wa Azam FC. Kwa hiki tulichokiona ni programu ambayo tumeianza na kwa kushirikiana na timu ya masoko.
Hii programu ni endelevu na hapa tunashukuru hii imekuwa ni nzuri sana. Kama hapa washindi takriban 13 wameweza kushinda. Tukiangalia kuna washindi wa kukimbiza kuku, washindi wa kuvuta kamba, washindi magunia. Kwa watu wameweza kufurahi sana. Sisi kama mashabiki tunafurahi sana kwa ile ambayo limefanyika leo.
Asante sana.
Tunasema mtoto umleavyo ndio ukuavyo. Sisi tumeamua kumlea kiazamu Azam kama msemo unaosema. Lakini pia zaidi sisi ni miongoni mwa makampuni ya Bakhresa, wazalishaji wa vitu mbalimbali. Tunamtengeneza mtoto kupenda klabu ya Azam FC, lakini tunamtengeneza mtoto kuweza kupenda brand ya Bakhresa Group. Lakini kubwa zaidi, michezo mingi imefanikiwa, michezo ya kuvuta kamba, michezo ya kuogelea kama mlivyoiona, michezo ya mpira, michezo ya kukimbiza kuku. Hili jambo limekwenda kuwa kubwa sana. Kwanza ni washukuru wazazi waliotumia muda wao kuweza kuwepo hapa, lakini pia ni washukuru wadau wetu mbalimbali ambao kwa maoni yao ili kuweza msimu unaokuja kuongeza ufanisi ulio mkubwa. Lakini la mwisho tu tuambie fans wa klabu ya Azam FC, jambo limefana sana, jambo limekuwa sana. Lakini pia nishukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia mama yetu Samia Suluhu Hassan, kwa sababu ukiona watu leo wana furaha unamaanisha kwamba uwekezaji wa serikali pia unaofanya katika mazingira. Lakini waahidi tu fans wa klabu ya Azam FC na Watanzania, msimu wa 2023 2024 wa sherehe za mtoto wa Azam ndio umemalizika, ndio mwanzo wa kuanza msimu wa 2024 2025 wa maandalizi ya mtoto wa Azam. This time around mnakuja, tutajipanga zaidi, kwa maana haya maadhimisho hayatakuwa na kilele, tutakuwa na wiki nzima.
Kwa majina naitwa Ali Amadi Asumani, ni mwenyeji wa mkoa wa Tanga, wilaya ya Muheza, kijiji cha Mamboleo. Ndio, nimetoka huko na familia yangu kwa kunuia nije kwenye Azam FC kuwaleta wanangu siku ya tarehe 22. Ila isipokuwa tulipata emergency njiani ya usafiri wetu kidogo, tukapata sintofahamu ya hapa na pale. Ila kwa sababu tulinuia na nia yetu ni hiyo, tuweze kufika Azam Complex, tuweze kuona mazingira na tuweze kuwafurahisha watoto, maana nimewaleta watoto walikuwa wanahitaji sana. Sasa basi, kwa sababu ile tarehe 22 ilipita, basi tukaona lazima tufike hata leo hii, niweze kufika nione mazingira yalivyo vizuri, nijiridhishe, maana ndio ilikuwa nia yangu kubwa, nilinuia lazima nifike uwanja wa Azam. Na sasa nimejisajili kabisa, mimi nitakuwa ni mpenzi wa Azam Complex, maana hata nimependa mazingira yao, nimependa mambo yao, kwa kweli nimefarijika sana.
Naitwa Zainabu Ali Ahmadi Asumani, ninasoma la tatu shule ya msingi Makabe na naishi Tanga. Nilichokifurahia hapa, nimefurahia magoli, uwanja, viti pamoja na taa zilizowekwa hapa, vyote ni vizuri na nimefurahia kucheza na wadogo zangu hapa vizuri kabisa.
Kwanza ni jambo la kujivunia kuwa sehemu ya huu mchezo kwa sababu ya lengo lake lenyewe kwa ujumla. Lengo lilikuwa ni kukutanisha watu wa timu tofauti tofauti kuja kushangilia timu moja, zikiwa mbili kwa nyakati moja tofauti, lakini pia kuona namna gani tunaweza tukachanganya damu hizi za wachezaji ambao wana ndoto pengine ya kucheza pamoja kwa ajili ya Watanzania wengi ambao wana uhitaji maalum. Kwa hiyo lengo limefanikiwa kwa sababu leo tulikuwa ni full house, uwanja ulikuwa umejaa, lakini kikubwa ni mastaa wengi ambao wamejitokeza. Na mimi kama mtu ambaye nimekuwa nikijishughulisha na mpira kwa zaidi ya miaka 10 sasa, nafurahi kuwa sehemu ya hii achievement ambayo imetokea leo, hiki kitu kikubwa ambacho kimefanyika leo, na najivunia kuwa sehemu ya hiki kitu kikubwa ambacho kimefanyika hapa. Nafikiri wamefikia lengo kwa asilimia angalau 99.9, na tunadhani ikiwa ni kwa msimu wa pili tu, msimu wa tatu utakuwa ni msimu mkubwa tofauti na vile ambavyo watu wanadhamiria, na tamasha hili la Wape Tabasamu linakwenda kuwa tamasha kubwa miongoni mwa matamasha makubwa ambayo tuko nayo hapa nchini Tanzania, licha ya kwamba imeanzishwa kwenye kipindi kifupi. Mimi nilikuwa kocha wa timu Kibwana Bad luck, tumepoteza mechi ambayo nafikiri kila mtu alikuwa anaona haikuwa bonanza tena, baadaye imekuja kuwa vita, watu wamenunua marefa, mabeki tulikuwa tumepanga katikati, wengine wanaangalia kwamba bosi wao lazima afunge ili afurahi bosi, sababu akinuna bonus itapungua, but we don't mind. Ni kitu cha kawaida na mpira ndo ulivyo. Ilikuwa kwenye sehemu tu ya utani, lakini tunafurahi kujumuika pamoja kwa ajili ya Watanzania na tunaunganishwa na mpira wa miguu kwa ajili ya kuwapa tabasamu wenzetu ambao wanauhitaji.
Mpaka hapo hatuna la ziada. Hayo ndiyo tuliyokuandalia kwa siku ya leo. Kumbuka, Azam FC, timu bora, bidhaa bora.